Chabu, anaona kwamba wanaume wengi wanapenda mnato. Umeona kuna majani, wengine wanatumia majani kwa ajili ya kuongeza joto ukeni. Mwanamume anakuwa ana mapenzi, akienda kwa mwanamke mwingine anasema yule mwanamke niliyokutana naye yule, kwa sababu amekutana na joto la ajabu. Sasa na wengine wanawake wengine kama hivyo unakuta wanatumia shanga na dawa zingine. Ziko dawa tofauti tofauti na dawa zingine za kiunoni, unaona. Lakini leo nimewaletea dawa ambayo ni rahisi, hata haujaenda kwa mganga, ni wewe mwenyewe unapokuwa nyumbani. Kikubwa unaenda sokoni, unaenda kununua bidhaa yako. Hasa kama unavyoona, kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kumteka mwenza wako wakati wa tendo ni kitu kimoja, ni asali. Asali kama unavyoiona. Hii ni asali. Asali hii ni nadhani wengi wameiona kwa video zingine, lakini nimeitumia mimi mpaka imefika hapa. Hii asali ilikuwa imejaa chupa hii. Asali ni nyingi, mimi naagizaga kutoka huko kwetu. Kwa hivyo unapokuwa na asali mbichi ni nzuri sana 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 sana. Asali ni nzuri kwa matumizi tofauti tofauti. Kwa hivyo kwa nini tunatumia asali kwa ajili ya kuwateka wanaume wetu? Kwa sababu ukishachukua asali, nikikuelekeza hapa jinsi ya kufanya na ukaweka zile sehemu husika, utakapokutana naye tu, ile ladha aliyoikuta kwako, ladha ambayo ni ladha ya tofauti, ambayo yani ataona yani kama yuko peponi. Sasa hii ndio solution. Kwa hiyo utakapopata nani yako hii asali yako, hii asali mbichi, unachukua hii asali kama unavyoiona. Si unaiona? Unaweka kwenye nini? Kwenye kisosa, kwenye kijiko, sehemu yoyote ile ambayo unaona unaweza weka kidogo tu, usiweke nyingi. Kidogo tu, usiweke nyingi. Ukishapata nini asali yako kama ipo, ukiona kabisa leo mimi naenda kukutana na mwenza wangu. Sasa kabla hujafika pale, na hakikisha unapoweka hii dawa asiwe kafanyaje, asiwe kakuona. Ama ukishaweka hii usiende kuoga au kunawa. Ina maana yake unapoweka hii uwe tayari ulishaoga, uwe tayari ulishanawa, ndio unakuja unachukua hii asali yako unamwekea kule. Unaona? Kwa hivyo unachukua kidogo tu kama unavyoona. Unachota tu kidogo kama hivi. Kidogo tu unachota hivi, unaona? Alafu unaenda kupaka zile sehemu za siri. Kidogo tu unachota. Usiingize ndani sana, unaweka tu pale juu juu. Ina maana kama ukiingiza atakuja kuingiza yeye na uume wako. Kwa hivyo ukishaweka pale, ukishamwekea pale, unanuia, unaweka kwa kunuia. Kwa hiyo ukishachukua kama hivi, utanuia. Mimi Asha Ali naweka dawa hii kwa ajili ya kukuteka wewe Juma Rashidi. Kokote utakakoenda unifikirie na usiweze kutoka na mwanamke mwingine. Na ukitoka na mwanamke mwingine, ladha utakayoipata kwangu hautoipata kwake. Unaona? Na hauwezi ukaipata sehemu nyingine isipokuwa kwangu. Alafu ukishachukua unatemea tumate kidogo. Pu, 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 pu. Unatemea tumate kidogo. Alafu ndo utaweka kule. Baada hapo utaenda utakutana na mwenza wako. My dear, my dear, my dear. Atakupenda na kukung'ang'ania. Utaje tuletee mrejesho. Utanipa comment hapo chini. Yaani kwanza kabisa usisahau kusubscribe, kisha ubonyeze kitufe hicho cha kengele ili kuendelea kupata vipindi vingine vizuri vijavyo. Asante. Na ukijisikia umepata kitu kingine cha tofauti, naomba unipigie simu. Au unataka kitu au ushauri zaidi, naomba unipigie simu kwa ushauri na vitu vingine. Asante.